الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Katika makosa yanayofanyika ya aqida, alhalifu bil amana au dhimma au sharaf, kuapa kwa uaminifu au kwa ahadi au kwa utukufu. Wadhalika shirkun asghar, huo ni ushirikina mdogo. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, man halafa bil amana falaysa minna, mwenye kuapa kwa amana kwa uaminifu huyo sio katika sisi, yani anaapa kwa uaminifu wake. Walhalifu bihadhihi al-umuri dakhilun fi umumi qawlihi sallallahu alayhi wasallam, ومن حلف بغير الله أو من حلف بغير الله فقد كفر أو أشرك. Kuapa kwa mambo haya kunaingia katika kuenea kwa maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, mwenye kuapa kwa asiyekuwa Allah amekufuru au amefanya ushirikina. Kiapo mtu anaapa kwa Allah peke yake, haapi kwa kisichokuwa Allah. Kwa hiyo anapoapa kwa kitu kingine kisichokuwa Allah, huyo amekufuru au amefanya ushirikina. Qala wal halifu yakunu biistikhdami ahadi ahrufil qasami thalatha, kuapa kunakuwa kwa kutumia moja katika herufi za kiapo tatu, albau walwau watta. Kutumia ba kusema billahi ni kiapo, walwau wallahi, watta tallahi, hivyo vyote ni viapo kwa kutumia herufi hizo za qasam, au kutumia fi'lul qasam, uqsimu billahi, ahlifu billahi, hiyo ndiyo kuapa. Wa amma idha istakhdama ghayraha min alhuruf, ama akitumia herufi nyingine kafi wa nahwiha, na mfano wake, fala yakunu qasama, haiwi ni kiapo. Kusema fillahi, ukaapa kusema fillahi, hiyo sio kiapo, sababu fi si katika ahruful qasam. Kwa hiyo aidha utumie ahruful qasam moja katika hizi tatu. Kosa jingine la tatu, ittikhadhul quburi masajida bid'atun wa khima wa muharramun, kufanya makaburi ni misikiti au ni mahali pa kusalia, huu ni uzushi mbaya na ni wenye kuharamishwa. Wa wasilatun ila shirki bi ashabiha, na ni sababu ya kufanya ushirikina wenye kufanya hivyo. Kufanya makaburi ni misikiti au kufanya makaburi ni mahali pa kusalia, huo ni uzushi mkubwa mbaya na ni wenye kuharamishwa, na ni sababu ya kufanya ushirikina hao wanaofanya hivyo. Wadhalika liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, la'ana Allahu alyahuda wan nasara ittakhadhu qubura anbiyaihim masajid. Allah awalani Mayahudi na Manasara walifanya makaburi ya mitume yao misikiti. Makaburi ya mitume yao waliyafanya ni misikiti. Ala fahamuni, la tattakhidhu alqubura masajida, msiyafanye makaburi kuwa ni misikiti. Fa inni anhaakum an dhalik, kwani mimi nakukatazeni hilo. Rawahu al-Bukhari wa Muslimun binahwihi. Wa kullu mawdhi'in qusidat fihi salatu sara masjida, kila mahali ambapo panakusudiwa kuswali hapo ni mahali pa kusalia. Wa kullu mawdhi'in qusidat fihi salatu sara masjida, kila mahali ambapo pamekusudiwa kuswali hapo panakuwa ni masjidan, mahali pa kusalia. Kwa hiyo makaburini sio mahali pa kusalia. Mtume amekataza watu kuswali makaburini isipokuwa sala moja tu, ile ya maiti. Kama maiti ameshazikwa na mtu hakuwahi kumsalia, hapo yajuzu kumsalia, bali ni sunna kuswali hapo katika kabri la maiti huyo aliyezikwa. Lakini sala nyingine zote hazifai kuswaliwa makaburini. Misikiti haifai kujengwa makaburini, na ndio maana misikiti yote iliyojengwa makaburini ni haramu kuswali kwa sababu ya makatazo haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Kosa jingine la nne, as-salatu inda al-quburi wad-du'a indaha bid'atun wa wasilatun ila shirki, kusali mbele ya makaburi na kuomba mbele yake huo ni uzushi na ni sababu ya ushirikina. Wadhalika idha du'iya Allahu wahdahu, hilo ni ikiwa ataombwa Allah peke yake ndiyo itakuwa ni uzushi na ni sababu ya ushirikina. Amma idha du'iya sahibu alqabri ma'a Allah, ama akiombwa mwenye kabri, yani huyo maiti akiombwa pamoja na Allah, fadhalika shirkun muhaqqaqun, huo ni ushirikina wenye kuhakikishwa, yani ushirikina mkubwa. Ikiwa mtu anamwabudu Allah peke yake mbele ya kabri, huo ni uzushi kuswali hapo na pia kuomba dua hapo. Lakini kama anamuomba mwenye kabri pamoja na Allah, huo itakuwa ni ushirikina mkubwa. Wajaa an-nahyu ani salati inda al-quburi ani nabii sallallahu alaihi wasallam, yamekuja makatazo ya kusali mbele ya makaburi kutokana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala la tusallu ila al-qubur, msisali kuelekea makaburi. Rawahu Muslim. Warawa Umar waraa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu Anasan yusalli inda qabri la ya'lamuhu. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu alimuona Anas bin Malik akisali mbele ya kabri ambayo hajui kwamba ni kabri, akasali. Faqala Umaru al-qabra al-qabra, jiepushe na kabri, jiepushe na kabri. Akamuondoa pale, hakusali tena hapo, na pia ilikuwa hajui kama kuna kabri. Waqala sallallahu alaihi wasallam la tattakhidhu alqubura masajid, msiyafanye makaburi ni misikiti. Wal masajidu yud'a Allahu fiha ablagha du'ain, misikiti anaombwa Allah maombi ya zaidi, anaombwa sana Allah misikitini. Fa'ulima minhu an-nahyu 'ani ad-du'ai 'inda al-qubur, kwa hiyo inajulikana kwa hilo makatazo ya kuomba mbele ya makaburi. Illa idha kana ad-du'a li sahibi al-qabri bil maghfirah warahma watathbit, isipokuwa ikiwa ni kumwombea huyo mwenye kabri aliyezikwa, kumwombea maghfira, kumwombea rahma, kumwombea thabat, ajibu majawabu ya sahihi. Fahadha mimma jaat sunnatu bihi, hii ni katika mambo ambayo sunna imekuja nayo kwamba kumwombea maghfira maiti, kumwombea rahma na tathbiti. Walmaqburu fi hajatin ila an yud'a lahu, na huyo aliyezikwa ana haja ya kuombewa. Walmaqburu fi hajatin ila an yud'a lahu, huyo aliyezikwa ana haja ya kuombewa hayo maghfira na rahma na tathbiti, sio kuombwa, anaombewa. Thalithan, kosa jingine la tatu, albid'u ni uzushi wa baadhi almanhiyati almutaalliqati bi umuri tauhid, baadhi ya makatazo, mambo yaliyokatazwa yanayohusiana na mambo ya tauhid. Kwanza, albinau ala alqubur, kuyajengea makaburi, watajsisuha, na kuyatia chokaa, walkitabatu alaiha, na kuandika juu ya makaburi, wa gharsu shajari indaha, na kupanda miti mbele ya makaburi. Bid'un wa munkarat, haya ni mambo ya uzushi na ni mambo yaliyopingwa yaliyokatazwa. Wadalilu dhalika ma rawa Muslimun fi sahihihi an Jabirin qala naha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an yujassasa alqabru wa an yuq'ada alayhi wa an yubna alayhi. Mtume sallallahu alayhi wasallam amekataza kutiwa chokaa kabri na kukaliwa, yani mtu kukaa juu ya lile kabri, wa an yubna alayhi, na kujengewa lile kabri. Warawahu at-Tirmidhi wa ghayruhu biziyadati wa an yuktaba alayhi, na kuandikwa juu ya kabri kwamba huyu ni fulan bin fulan, alizaliwa tarehe kadha mwaka kadhaa na akazikwa tarehe kadha. Hayo yote ni mambo ya uzushi. Wa yaqul wa hiya ziyadatun sahiha, ziada hii wa an yuktaba alayhi ni ziada sahiha.
Waruya aidan an Fadalata ibn Ubaid radiyallahu anhu qala sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam ya'muru bitaswiyatiha, yani alqubura. Nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akiamrisha kusawazishwa makaburi, yani yasiinuke. Wa fi hadithi Abil Hayyaj al-Asadi qala qala li Ali ibn Abi Talib ala ab'athuka bima ba'athani alayhi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hivi sikutumi vile alivyonituma Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, alla tad'a timthalan illa tamastahu, kwamba usiwache picha sanamu isipokuwa ufute sanamu hilo na picha hiyo. Wala qabran mushrifan illa sawaitahu, wala usiwache kabri iliyoinuka isipokuwa uisawazishe kabri hiyo. Wa fi riwaya wala suratan illa tamastaha, usiwache sura yoyote, picha yoyote isipokuwa uifute picha hiyo. Kwa hii ni amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyomwamrisha Ali ibn Abi Talib, na yeye akamwamrisha Abil Hayyaj al-Asadi kwamba asiwache sanamu lolote, picha yoyote, kabri yoyote isipokuwa afute picha hizo na masanamu hayo, asiwache kabri iliyoinuka isipokuwa aisawazishe isiinuke sana kabri hiyo. Iqamatu lihtifalat almukhtalifa biqasdi at-taqarrub bidhalika ila Allah, katika mambo ya bid'a aliyokatazwa kusimamisha hafalati, sherehe mbalimbali kwa kukusudia kujikurubisha kwa Allah kwa sherehe hizo. Wadhalika min mithli lihtifali bilmaulidi nabawi, na hilo ni kama mfano wa kusherehekea mazazi ya Mtume, wa bilhijra, kusherehekea hijra ya Mtume, kuhama Mtume kutoka Maka kwenda Madina, wa rasi sanati alhijriya, pia kusherehekea mwanzo wa mwaka wa Kiislamu, walihtifali bil Isra'i wal Mi'raj, na kusherehekea Isra na Mi'raj, Mtume kupelekwa Baitul Maqdis na mpaka kupelekwa mbinguni, wa nahwiha, na mfano wa sherehe hizo zimekatazwa na ni uzushi. Fahadhi alihtifalatu bid'a, sherehe hizo ni uzushi, liannaha ijtima'un ala a'malin yuqsadu biha at-taqarrub ila Allah, ni kukusanyika kwa amali ambazo hukusudiwa kujikurubisha kwa Allah. Wallahu la yutaqarrabu ilayhi illa bima shara, Allah haikurubishwi kwake isipokuwa kwa jambo na kwa ibada aliyoiweka yeye. Ibada aliyoiweka Allah ndiyo ambayo inafanywa kwa kujikurubisha kwa Allah, si mambo ya uzushi. La yutaqarrabu ila Allah kwa mambo haya ya uzushi. Wala yu'badu illa bima shara, wala Allah haabudiwi isipokuwa kwa ibada aliyoiweka yeye. Fakullu muhdathatin fi ddini bid'a, kila lililozushwa katika dini ni uzushi. Wal bid'u manhiyun anha, uzushi umekatazwa. Qala Allahu ta'ala am lahum shuraka'u shara'u lahum min ad-din ma lam ya'dhan bihi Allah, au wao wanawashirika wanawaekea katika dini mambo ambayo hajayaruhusu Allah. Moja katika aya zinazokataza bid'a. Waqala ar-rasul sallallahu alayhi wasallam man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun, mwenye kuzusha katika dini yetu hii jambo ambalo halimo, jambo hilo linakataliwa, halikubaliwi. Akhrajahu an Aisha. Wa fi lafdhi li Muslim man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun, mwenye kufanya amal ambayo haipo katika dini yetu, amali hiyo inakataliwa, haikubaliwi. Waqala sallallahu alayhi wasallam wa kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala, kila lililozushwa ni uzushi na kila uzushi ni upotevu. Rawahu Muslim. وفي حديث العرباض بن سارية قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم Alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafai ar-rashidin al-mahdiyyin min ba'di, jilazimisheni kutekeleza sunna zangu na sunna za makhalifa waongofu wenye kuongozwa baada yangu. Tamassaku biha, yani zishikaneni, zishikeni sunna hizo. Wa'allu alaiha bin nawajid, na mziume kwa meno ya mwisho. Wa iyyakum wa muhdathati al-umur, tahadharini na mambo yenye kuzushwa. Fa inna kulla muhdathatin bid'a. Wa ghayru dhalika min al-ahadith ad-dalla ala an-nahi 'anil ibtida'i fi dinillah, na nyinginezo katika hadithi zinazofahamisha kukatazwa uzushi katika dini ya Allah. Wa an tashri'i an-nasi li anfusihim ibadatin wa a'malan yataqarrabuna biha ila Allah, pia hadithi zinazokataza watu kujiwekea wenyewe ibada na amal ambapo wanajikurubisha kwa ibada hizo kwa Allah. Imekatazwa watu kujiwekea ibada wenyewe na amal ambapo wanajikurubisha kwa Allah kwa amali hizo. Wa hiya lam yashraha Allah, wakati Allah hajaziweka, wala rasuluhu sallallahu alaihi wasallam, wala mtume wake sallallahu alaihi wasallam pia hajaweka amali hizo. Thalithan, iqamatu al-a'yad al-mukhtalifa al-bid'iyya, kuweka idi mbalimbali za uzushi, kaidi al-milad, kama idi hiyo ya milad, sherehe za kuzaliwa mtume sallallahu alaihi wasallam, wa ra'si sana, na mwanzo wa mwaka, wa idi al-ummi, na idi ya mama, wa nahwi dhalik. Wa hadha manhiyu anhu min thalathati awjuhin, jambo hili limekatazwa kwa njia tatu. Al-awwal annahu bid'a lam tushra, ni uzushi ambao haujawekwa na sheria. Innama sharaha an-nasu biahwaihim, isipokuwa ni watu ndio walioweka kwa hawa za nafsi zao. Wal a'yadu wama yahsulu fiha min farahin wa ibtihajin min babil ibadat, na hizi idi na inayopatikana ndani yake katika furaha ni katika mlango wa ibadat. Fala yajuzu ihdathu shay'in minha, kwa haijuzu kuzusha jambo lolote katika ibada. Wala iqraruhu waridha bihi, wala kulikubali jambo hilo na kuliridhia pia haijuzu. Yani kama mtu hafanyi lakini anaridhia na kuthibitisha na kulikubali hilo pia hivyo haijuzu. Athani anna li ahli lislami idaini fi sana, Waislamu wana idi mbili katika mwaka, la ghairu, hakuna idi nyingine. Eid al-Fitri hina yafrahu an-nasu biitmami siyam, Eidul Fitri wakati watu wanapofurahika kwa kukamilisha saumu ya Ramadhan, wa Eid al-Adha wan-nahri wa ayyama minan ba'dahu, na Eidul Adha na Eidun Nahri, siku ya Idi ile Idi ya Adha, na siku za Muna baada ya Idi pia ni siku za Idi. Waqad rawa Ahmadu wa Abu Dauda wa Tirmidhi wa An-Nasa'i wa jam'un ghayruhum bi isnadin sahihin an Uqbah ibn Amir عن النبي صلى الله عليه وسلم قال يوم عرفة ويوم النحر وأيام منى عيدنا أهل الإسلام. Siku ya Arafa na siku ya Idi na siku za Mina, hizi ni idi zetu watu yani Waislamu. Warawa Sheikhani anhu sallallahu alayhi wasallam annahu qala inna likulli qaumin ida wa hadha iduna, kila watu wana idi na hii ni idi yetu, yani ahla alislam, sisi Waislamu. Fafil idafati dalilu ikhtisasi al-a'yadi bil a'yan, katika hiyo idhafa inna likulli qaumin idan ni dalili ya kuzihusisha hizi idi kwa dini, kwamba idi ni katika mambo ya dini. Hizi idi hizi ni katika mambo yanayohusu dini. Kwa hiyo mtu hawezi akaweka idi ambayo Uislamu au dini tukufu hii haijaliweka kuwa ni ya idi. Athalithu annahu mushabahatu lilkufar, jambo la tatu la kuweka hizo idi mbalimbali Ni kujifananisha na makafiri, min ahli alkitabi wa ghairihim, katika hao ahli alkitabi na wengineo, fi ihdathi a'yadi lam tushra, katika kuzusha idi ambazo hazijawekwa katika dini. Wala shakka annana ma'muruna bitarki mushabahatihim, hakuna shaka kwamba sisi tumeamrishwa kuacha kujifananisha na hao ahlul kitab, wa qat'i alaiqi tashabbuhi bihim fi dhalik, na kukata uhusiano wa kujifananisha nao katika mambo hayo. Kwa kuweka idi ambazo Allah au sheria ya Kiislamu haujaweka inakuwa ni kujifananisha na makafiri katika ahlul kitabi na wengineo. Wao wanaweka idi ambazo hazijawekwa na dini zao. Kwa hiyo pia watu Waislamu kufanya idi mbalimbali ambazo hazikuwekwa na Uislamu ni kujifananisha na hao. Wallahu a'lam.